Bunge power. Ningependa kushukuru sana president wetu Bunge la Mwananchi, the initiative yenye amechukua siku ya leo. Imekuwa hard time vile mnajua pia Bunge la Mwananchi hatuna mfuko wetu wa resource, lakini he have tried since from the other day when the announcement came that baba ameenda, akajaribu vile anavyoweza. Sasa wacha niwaambie watu wa Bunge la Mwananchi, as far as tuko kwa different political outfit, sasa pahali imefika ni kila mtu ajisimamie. Unajua baba alikuwa anakaa nje ya serikali na anasomea serikali. Ikimshinda kama ako nje ya serikali, anaingia ndani akisomea kama ako ndani. Sasa alikuwa anaisomea kama ako ndani. Alikuwa anafanya hivyo. Akiona sasa anapiga kelele akiwa nje sana, anaingia ndani akipiga kelele akiwa ndani. So the outcome imefika pahali ameondoka. Sasa saa hii wewe pia sasa ndio umebaki Raila, as long as you are a member of Bunge la Mwananchi. Ukiona kitu chochote mbele unafanya nini? Unakemea, usiwache tu ikapita. Na pahali imefika sasa ni kila mtu kujisimamia. Ni kama venye pale Bomas venye nini katiba ilikuwa inatengenezwa. Watu wa nini wa kotu walienda huko na Atwoli wao wakahakikisha kwamba labor relation courts zinaweka kwa kila nini high court. Kila high court all over 47 counties unakutanga kuna nini? Kuna labor relation issues. So kwa hivyo ikakuwa lazima waweke, na ilikuwa sio rahisi because Wahindi walikuwa wananyanyasa watu, walikuwa wamesponsor watu wengi. Francis Atwoli akapiga kelele mingi mpaka hiyo kitu ikakuwa fixed. So kwa hivyo pahali imefika ni kila mtu ajisimamie. Raila ameenda, saa hii sasa ni kila mtu afanye nini? Ajisimamie kivyake, na tutajisimamia kama tukaapa chini ya kivuli ya nini? Ya bunge la nini? La mwananchi. Bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
Asanteni sana.